Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Kwa wewe ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kufanya hivyo ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu, kwa sababu Matukio Online TV ni sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa wakati wote pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia. E bwana, swala kubwa ni kuhusiana na nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa yupo nje ya nchi ambako alikuwa akiendelea na swala lake la international tour, na hapo lilisimamishwa kutokana na lile janga ambalo limeipata dunia kwa ugonjwa wa corona. Kwa hivyo corona imekuwa tishio zaidi, na kwa sasa tayari tumekwisha pata taarifa ambazo zikiwa zinaihusu nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo naweza nikasema moja kwa moja, kama wewe mdau mkubwa kabisa wa Matukio Online TV unapaswa kuwa makini zaidi kwa hatua na sheria zile zote ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukaepukana nao. Lakini naweza nikasema Diamond Platnumz amekuwa akifanya poa kabisa kwenye masuala mazima ya muziki wa Bongo Flava na kuipeperusha vyema kabisa bendera yetu ya Tanzania. Lakini kwa sasa naweza nikasema amekumbana na swala ambalo linasemekana moja kwa moja lipo mahakamani, na hivyo kutokana na yeye kutokuwepo, basi hilo swala inaonekana kama linakosa utetezi wa upande wa pili. Kwa hivyo lakini inasemekana kabisa kwamba lile jengo ambalo linamilikiwa walikuwa wakifanyia biashara ya Wasafi FM na Wasafi TV, kuna masuala mazima ya ubadhilifu au uharibifu ulifanyika mle kwa sababu lilikuwa ni la kupangishwa. Lakini swala kubwa lililokuja kutokea, inaonekana moja kwa moja kwamba mmoja ya wanawake ambao wamewahi kuwa nao Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, aliwahi kumpa ushauri, na hii moja ya manager wa Diamond Platnumz amefunguka na kusema kwamba of course kuna mwanamke aliwahi tushauri kuhusiana na swala hili kabla hawajaachana na Diamond Platnumz kwamba ni vyema kabisa kwamba ni vyema kama wanataka kufanya biashara ya aina hiyo, ni vyema wakawa wana jengo lao maalum na jengo ambalo watakuwa wanalimiliki wao wenyewe, tofauti na vile ambavyo wao waliamua kufanya. Na hii inakuja kuonekana kabisa kwamba moja kwa moja manager huyo ameamua kukili ukweli, kwa sababu pale ambapo unauficha ukweli moja kwa moja unakuwa unakosea na lazima uzungumzwe ukweli. Kwa hivyo inaonekana Zari ni mwanamke ambaye alikuwa akiendelea kutoa sapoti kubwa zaidi kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na alikuwa na mawazo chanya siku zote. Leo hii kuna baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni kuhusiana na swala hilo, na pia ukifuatilia kwamba Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa wakipigwa mawe kwa wingi zaidi, kwa sababu pale mtu ambapo wa mafanikio unakuwa unaendelea na kupata kila kitu ambacho unakihitaji siku zote, mziki wako unakwenda poa kabisa, mafanikio yanaendelea kuonekana, lazima kuna watu ambao watakuja na kuona kabisa kwamba unachokifanya hakuna kitu, na hilo huwezi kupingana nalo, kwa sababu huwezi kupata watu ambao wanakubali kwa 100% na watu hao wote zaidi wakakubali. Kwa hivyo lazima kuna upande mwingine watakuwa wanaenda kinyume na vile ambavyo we unaamini kabisa unafanya poa, lakini wenyewe wanapinga. Kuna baadhi ya watu wengine pia wanafurahia kabisa swala hili ambalo limeikumba Wasafi. Mimi naweza nikasema moja kwa moja kwa swala hilo si zuri, kwa sababu Wasafi imekuwa ikifanya poa zaidi na tunatambua kabisa kwamba mchango wa Wasafi katika kukuza game ya muziki hapa nchini Tanzania. Moja ya vitu kauli mbiu yao ambayo walikuwa nayo kipindi wanaanzisha Wasafi ilikuwa ikisema kwamba Wasafi ni yetu sote, kwa sababu kila msanii ambaye alikuwa akifanya kazi zake basi alikuwa anapata muda wa kwenda kufanyia promotion ngoma yake ndani ya Wasafi. Lakini tu inatokea kwamba wakati mwingine unakuta watu wanakuwa na tofauti ambazo ni nje ya uwezo wao, kwa hivyo basi huwezi kumlazimisha kila mmoja aweze kwenda pale. Lakini moja ya kitu ambacho Wasafi wamekifanya kwa ukaribu zaidi na kwa ukubwa zaidi ni kwamba kila ngoma ya msanii bila kujalisha kwamba aliileta au yeye ana mahusiano mazuri na bosi wetu au la, lakini wao wamekuwa wakiplay kwa sababu hiyo ndiyo mikakati na mipango ya kazi. Huwezi ukaingiza bifu ambazo nazo bosi wako na masuala mengine ya ofisi. Kwa hivyo naweza nikakwambia moja kwa moja kuna baadhi ya siku, kuna siku Alikiba aliwahi kuulizwa kwamba unatambua kabisa kwamba moja kwa moja kuna ngoma zako zimekuwa zikipigwa Wasafi. Hata Ommy Dimpoz aliwahi ulizwa hivyo akasema kiukweli sijajua, lakini kama wanafanya hivyo basi ni vizuri zaidi kwa sababu mimi bado sijafuatilia. Kwa hivyo unaweza ukagundua moja kwa moja Wasafi wamekuwa na mchango mkubwa zaidi pasipo kujali tofauti ambazo zinakuwa zinaendelea mitandaoni, na tofauti nyingine wakati mwingine zinakuwa zinaletwa na mashabiki, kwa sababu mashabiki wakati mwingine pia wanaongea pasipo kujua nyuma ya pazia ni nini kinaendelea au nini.
Kipo. Kama leo hivi tunavyoona kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya Diamond Platnumz bila kujali ya kwamba Diamond Platnumz bila yeye asingekuwepo Harmonize. Hata angekuwepo manake moja kwa moja angekuwa amechelewa kwa upande mwingine, lakini Diamond Platnumz ndiye aliamua kuchukua jukumu la kuweza kumkuza Harmonize. Kwa hivyo swala hilo, mmoja wa mameneja wa Diamond Platnumz ameamua kufunguka na kusema kwamba Zari aliwahi kuwapa ushauri kama huo, lakini wao waliupuuzia. Unahisi ni kwa nini? Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV kwa taarifa zote ambazo zinakuwa zinapatikana kwa wakati muafaka kabisa. Asante sana.